Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa zetu. Katika darsa lililopita tuliongelea masala yanayohusu nguzo za swala. Tukaja tukafahamu kwamba nguzo za swala ziko 14. Na katika zile nguzo tukasema tutafafanua moja baada ya nyingine. Na darsa la leo tutaangalia nguzo ya kwanza ambayo ni nia. Na katika madhhabu ya Imamu Shafi'i ndiyo aliyojalia kwamba nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, lakini ulama wengine wamejalia kwamba ni sharti miongoni mwa sharti za swala. Lakini tunapoongelea nia ni nini? Nia kilugha alqasdu ni kukusudia, na kisheria azmul qalbi ala fi'li al-ibada ni kuazimia moyo katika kufanya ibada, taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nia kisheria ni kuazimia moyo katika kufanya kitendo cha ibada, kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ya nia. Na wanasema nia kama tulivyosema ni nguzo katika nguzo za swala na ni wajibu, na ulama wote wameafikiana kwamba nia ni lazima katika swala, na kwamba swala haitoweza kuswihi pasina nini? Pasina nia. Na nia ili uweze kupambanua, kwa sababu an-niyatu litamyiz al-ibada anil ada, nia ni kwa ajili ya kupambanua kati ya ada na ibada. Mfano hata mtu akikaa msikitini hivi hivi pasina kuleta nia, uwezo ni kikao cha kawaida. Lakini mtu akakaa msikitini akaleta nia ya itikafu anapata thawabu. Kitu gani kilichotofautisha kati huyu na huyu mwingine? Kilichotofautisha ni nia. Lakini sasa hiyo ni nia. Nia imeshurutizwa katika swala. Tunaongelea sasa katika swala. Nia imeshurutizwa katika swala ikutane na nini? Na takbiratul ihrami, pale kuhirimia swala. Ile nia yushtaratu ittisalu niyya bisala, imeshurutizwa iungane nia na swala. Pale mtu atakapomaliza kuhirimia, basi aunganisha na takbiratul ihrami. Pasipatikane kitu ambacho kinaweza kupambanua kati ya nia na takbiratul ihrami. Sasa mtu anaweza akahirimia, kikapatikana kitu kikachukua muda mrefu kati ya yeye kati ya nia na kuhirimia swala, ile takbir Allahu Akbar ambayo na yenyewe tutakuja kuiongelea, kikapatikana kimuda kirefu pale. Ukiangalia al-Imam Shafi'i anasema kwamba haitokuwa nia tena, ile itakuwa azma. Kwa sababu gani? Anasema lazima ikutane nia na nini? Na swala. Je, kwa wale ambao wanaonuia, kuna wengine wananuia hata ukitoka nyumbani wakaja mpaka wapi? Msikitini, wakasema ile nia inatosha. Ulama wengine wamesema kwamba ile nia inaswihi. Kwa sababu gani? Endapo haijapambanuliwa na vitu ambavyo haviungani na swala. Kama kitu gani? Mfano al-Imam Hanbali amesema, Ahmad ibn Hanbali amesema, mfano mtu akatoka nyumbani akatia nia ya kuswali swala ya adhuhuri, lakini akaingia akaanza kula, akaanza kufanya mambo mengine yale ambayo yako nje na swala, kwamba swala yake haitoswihi, kwamba ile nia yake haitoswihi. Lakini mtu akanuia akaenda akatawadha, ile nia yake bado itakuwepo. Lakini kwa wale ambao wanafuata al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini wale wafuasi wa al-Imam Shafi'i ndio iko hivyo, kwa maana nia iambatane na nini? Na takbiratul ihram. Na katika swala la nia wameafikiana sasa katika kunuia, mtu ananuia vipi katika swala? Al-Imam Shafi'i amesema katika nia vimekusudiwa vitu vitatu lazima katika nia uviwepo. Kitu cha kwanza kasdu, kukusudia.
Kuainisha na kutaja kama ni swala ya fardha, kuainisha ufardh. Mfano kukusudia ni vipi? Uswali, nanuia uswali. Kuainisha ni vipi? Dhuhuri, mfano kama ni dhuhuri, na pia utaje fardha. Hivi vitu katika nia lazima viwepo. Kile kitendo cha uswali lazima uainishe kama ni dhuhuri, na lazima utaje kwamba ufardha, lazima utaje hivi vitu viwili katika nia. Lazima vitu vitatu kama hivi vipatikane. Kwanza kuainisha, ndio uainisha ni swala gani, ni adhuhuri, la asiri. Kitu cha pili utaje fardha, lazima utaje katika hiyo nia. Kitu cha tatu kiwepo ile uswali, lazima iwepo. Na sehemu ya nia ni sehemu gani? Alqalbu. Sehemu ya nia mtu hutoa katika moyo, hunuia katika moyo. Nia inanuiwa katika moyo. Lakini na wayundabu inda aljumhur, na imesuniwa kwa wanawachuoni wengi kwamba kutamka. Lakini katika hilo, katika kutamka, alimamu Malik amesema sio sunna kutamka. Amesema kwamba yeye sio sunna. Kuna baadhi wengine hawatamki kabisa nia, kwamba wao inatosha moyoni. Na ukiona hata wale wanafanya vile, vyote ni sawa. Yule anayefanya hatamki, huyu anayetamka, yote ni sawa. Kwamba hilo ndo swala katika mambo ya nia. Na nimalizia katika swala la nia kwamba katika mtu anayetia nia, sharti za nia, miongoni mwa sharti za nia ni mtu awe nini? Awe Muislamu. Na insha Allah tutakuja kutaja sasa katika, kabla hatujaingia katika darasa linalokuja kuelezea kuihirimia kile takbiratul ihram, kuielezea takbiratul ihram, kwa sababu kuna design nyingine za kupiga takbiratul ihram ambazo ni batil, na mtu akipiga ile takbiratul ihram design kama hiyo, swala haipo. Sasa kabla hatujaingia, tutakuja kutaja nia zote za swala kuanzia alfajiri, adhuhuri, swala zote. Inshallah tuungane pamoja. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.